Upigaji kura nchini Uturuki umemalizika rasmi na vituo vya kupigia kura vimefungwa. Rais wa Ukraine amesema Kiev na washirika wake wa magharibi wanaweza kuishinda Urusi kwenye vita mapema mwaka huu. Na Urusi imesema kwamba makamanda wake wawili wa kijeshi wameuawa huko mashariki mwa Ukraine. Habari kamili. Berlin. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema Kiev na washirika wake wa magharibi wanaweza kuishinda Urusi kwenye vita mapema mwaka huu na ameishukuru Ujerumani kwa kuwa rafiki wa kweli. Zelensky aliyewasili mjini Berlin usiku wa kuamkia leo wa Jumapili amefanikiwa kupata msaada mkubwa wa kijeshi ambapo serikali ya Ujerumani ilitangaza kitita cha euro bilioni 2.7 siku ya Jumamosi, ukiwa msaada mkubwa kabisa tangu Urusi kuanzisha uvamizi wake Februari mwaka 2022. Akizungumza kwenye mkutano wa pamoja na waandishi wa habari akiwa na mwenyeji wake Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani, Zelensky amesema sasa ni wakati wa wao kuamua mwisho wa vita hivyo kwa mwaka huu na wanaweza kufanya mvamizi kushindwa daima kwa mwaka huu. Kwa upande wake, Kansela Scholz alisisitiza ahadi ya Ujerumani kuendelea kuiunga mkono Ukraine kadri itakavyohitajika, akipuuzia hali ya wasiwasi iliyokuwepo kabla kwa wenye mahusiano ya pande hizo mbili na kurukia suala jingine juu ya matarajio ya Kiev kujiunga na muungano wa kujihami wa NATO. Moscow. Urusi imesema kwamba makamanda wake wawili wa kijeshi wameuawa katika mapambano makali karibu na eneo la mapambano la Bakhmut huko mashariki mwa Ukraine. Katika tangazo la nadra kuhusu athari wanazozipata katika eneo la vita, wizara ya ulinzi ya taifa hilo ilisema kamanda wa kikosi namba 4 cha magari ya mashambulizi Vyacheslav Makarov na mwingine Yevgen Brovko ambaye ni naibu mwenye kuhusika na kazi za siasa jeshini wameuawa katika mapigano mashariki mwa Ukraine. Tangazo hilo linatolewa katika kipindi ambacho mapigano ya kutaka udhibiti wa Bakhmut katika eneo la mashariki la Donetsk yanaendelea. Wizara ya ulinzi, waziri wa ulinzi Sergei Shoigu alisema mwaka uliopita wanajeshi 5937 wa Urusi waliuawa katika mapigano nchini Ukraine, ingawa wachambuzi wa kijeshi wanasema Moscow inajaribu kuficha ukubwa wa hasara zake katika vita hivyo.